La nushriku billahi shay'a wala nattakhidhu min dunihi waliya. Walhamdulillahi alladhi lahu ma fi as-samawati wal ard wa lahu alhamdu fil akhirah wa huwa al-hakimul khabir. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu al-mustafa wa rasuluhu al-muntajab أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صلى الله عليه وآله الطاهرين وصحبه المنتجبين وعلى جميع أنبياء الله المرسلين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها الناس، إن يومكم هذا يوم يثاب فيه المحسنون ويخسر فيه المبطلون، وهو أشبه بيوم قيامكم، فاذكروا بخروجكم من منازلكم إلى مصلاكم خروجكم من الأجداث إلى ربكم، واذكروا بوقوفكم في مصلاكم وقوفكم بين يدي الله، واذكروا برجوعكم إلى منازلكم رجوعكم إلى منازلكم يوم القيامة. Ndugu zangu Waislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani umetupita kufumba na kufumbua. Baadhi yetu tumewazika katika mwezi wa Ramadhani kadha wa kadha, tuwayuwao na tusowayua, wa hapa kwetu na wa masafarini. Sisi tumebaki, Mungu ametupa taufiki, tumeimaliza Ramadhani, lakini hatuna hakika baina ya hapa mpaka Ramadhani itakaokuya ni wangapi katika sisi tutakaokubaki na ni wangapi katika sisi tutakuwa katika mtanga. Kipindi ni kirefu mpaka kutanganya Ramadhani nyingine. Hii ni maana fursa katika maisha yetu haziko kwenye mikono yetu. Mwanadamu hawezi kuzitengeneza fursa. Mwanadamu kazi yake ni kuzipatiliza fursa zikijitokeza. Wewe huwezi kutengeneza fursa. Fursa anaikupa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zikajitokeza mara nyingine ukaziona, mara nyingine usizione, ukawa kwenye ghafla. Na Mwenyezi Mungu asitujalie kuwa ni katika wale minal ghafilin ambao kwenye Qur'ani tumeonywa sana, kwa sababu moja katika maana ya ghafla ni zile neema za Mwenyezi Mungu zilizokuzunguka, ni zile fursa za Mwenyezi Mungu alokupangia katika maisha, ukaghafilika nazo usizione. Kuna na wengine huziona fursa, wasiwe ni katika ghafilina kwa maana ya kutoziona, lakini kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pengine akawa amewapa mitihani na maondo, wakashindwa kuzipatiliza fursa kama zile. Hawa japokuwa ni maadhurini, mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa kiasi fulani wamezikosa zile fursa, kama wale walioko kitandani, wengine mwezi wa Ramadhani umewapita, wameshindwa kuipatiliza fursa ya saumu. Si kwa sababu ya ghafla, la, hawana ghafla, wajua tuko katika mwezi wa Ramadhani na walia kilio cha huzuni ndani ya nyoyo zao, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwapa taufiki kuipatiliza fursa kama hii ipasavyo. Kuna na grupu la tatu, Nalo ni lile la wale watu walioziona fursa, wasiwe katika ghafla na zile fursa. Wameiona hii ni Ramadhani, na wasiwe na pingamizi yoyote ya Mwenyezi Mungu alowapa ya maondo ya wao kushindwa kuitekeleza fursa kama ile. Lakini shetani na hawa ikashinda uamuzi wake, aiona fursa hii mbele ya macho yake, lakini uamuzi wa Hawa ukawa mzito kuliko uamuzi wa akili yake, ikampita fursa. Mwisho akawa hulia kilio cha mayuto. Leo watu washerehekea Idi, watu wamefunga, jiuliza, si umepita tu huu mwezi, na mimi kama nilikuwa ni wenye kufunga, na mimi kama nilikuwa ni wenye kuswali, na mimi kama nilikuwa ni katika wale ambao angalau nimehatimisha Qur'ani, angalau nimepata hata kama ni juzu 10, angalau nimepata hata kama ni juzu 1. Hili ni gurupu la tatu. Kuna na gurupu la nne, ni wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa fursa hizi, wasiwe katika ghafla, asiwaonde wakashindwa kuzitekeleza, wakaweza kuzitamalaki hawa za nafsi zao. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, na wakaipatiliza. Leo hawa wavuna matunda yao. Leo twapasa tujue ni nini tulichokituma. Ni muhimu kila mtu arudie akaunti yake kwenye benki, kwa sababu miezi 11 inayofuatia ni miezi ya kutumia akiba tulioiweka katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo pana umuhimu wa kuijua akiba yetu iko kiasi gani, ili tuweze kupanga bajeti ya maisha yetu ya miezi 11 itakayokufuatilia. Ila wewe leo katika kula nyumbani kwako, katika kununua ration nyumbani kwako, katika kupanga starehe zako, kwenda out na mengineo yoyote, huifanyii tu, waangalia mshahara wako uko vipi. Je, waniruhusu bajeti yangu ya mwezi mimi kula hiki? Sivyo tunavyojipanga katika maisha yetu, na ndivyo Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wa sallam atuambia, man iqtasada aghnahu Allah, anayeweza kufanya bajeti katika maisha yake Mwenyezi Mungu atamtajirisha, kwa maana atampa sifa ya kujikwasia, asitegemee watu, haharibikiwi na hisabu. Sasa sisi ni muhimu tuangalie khazina, nini tumekituma katika mwezi wa Ramadhani. Taban tuko daraja tofauti. Hata hili gurupu la nne liloiona fursa ikaipatiliza hawako sawa. Kuna walokhatimisha Qur'ani, kuna walosoma juzu 10, kuna walokhatimisha khitma 3, kuna mpaka mwisho. Kuna waloswali salatu layl, kuna waliofunga kisawasawa, kuna katika kufunga kwao wengine yale ya haramu waliepuka, lakini yale ya makruhi ya kutia paku hapa na pale, kuangalia wanawake kwa matamaniwa, kwamba kuna na urongo, kuna dosari dosari, lakini ala aqal saumu imepita. Tuko na akaunti tofauti sisi, na hakuna mtu atakupa habari sahihi na za ukweli kuhusu akaunti yako kama nafsi yako. Hakuna mtu amuiwao mwendani wake hapa uko vipi. Kama tunao zile za kuonana onana, kuingia misikitini, wenye kuswali tarawehe, wenye kwenda kusoma hizbu, tuonana, lakini hazitoshi zile kumtathmini mtu kihakika. Kuna mengi ya kufanywa kwa siri, kuna mengi ya kufanywa pweke ndani ya majumba ambao kila mtu ayajua mwenyewe. Aliyelala ayua, aliyefanya ajijua. Bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Kila mwanadamu ajielewa vizuri sana na nafsi yake, japokuwa mbele za watu aweza kutupa zipengee hizi na zile na kujitetea kwa sababu ya kuhifadhi personality yake. Sasa tuizungukie akaunti yetu, Ya mwenye alfu, ya mwenye 10,000, ya mwenye laki, ya mwenye milioni. Ikiwa mimi nimetoka Ramadhani nina alfu, alfu hii nitaitumia vipi katika miezi 11? Kwani suala la kimsingi pengine kila mtu ajiuliza, kwani hii akaunti kuna nini ndani? Si pesa wala si thawabu ninazozungumza mimi. Akaunti ya thawabu si kazi yetu. Sisi kazi yetu tumeambiwa fanyani mambo tu, thawabu ni ngapi? Mwenyezi Mungu asema zote ziko katika kitabu ambao yeye hakimpotei wala hasahau. Kitabu la yadhillu rabbi wala yansa. Si kazi yetu wewe uweke buku leo umeswali utike, siku hatukupoa kazi hiyo. Wala usiwe na wasiwasi, sababu sisi tuna Mungu mwadilifu ambao kwamba hatotupotezea chochote. Waman ya'mal mithqala dharratin au faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Utakwenda kupoa faili siku ya kiyama, wewe mwenyewe unene subhanallah, mimi nimesahau kamwe, kuna siku nilipita barabarani nikaona ngongo tu nikauondosha, imesajiliwa. Sababu afdalu sadaqa, sadaka bora, imatatul adha ani tariq, ni kuondosha kitu cha kuwaudhi watu barabarani, mfuko, pepa bagi, kijiwe, mwiwa, kijaya, ukakinama tu kukitunda kukipeka pale, Mwenyezi Mungu huandika thawabu na utakwenda kuziona we mwenyewe hata haziko kwenye hesabu zako. Pengine umepita umeteza mpira kama wengine vijana, ameliona jiwe amelipiga, amelitupa pambizoni kama kufanya matezo tu, umeondosha udhia katika nini? Katika barabara. Kwa hivyo sisi tusiwe na wasiwasi mno wa kutaka kujua thawabu zetu ni ngapi wala kuweka mabuku, la, kuna raqibun na atid, kuna na mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi ni kujua impact ya Ramadhani katika maisha yetu ya dunia, sio akhira. Itatujenga vipi? Vipi tutaboresha maisha yetu kama Waislamu, ya kifamilia, ya kibinafsi, ya kijamii, ya kila nyanja kama Waislamu. Hii ndiyo akaunti ninayoizungumza mimi. Matatizo yetu mengi tulionayo, ndugu zangu, yako baadhi ya matatizo yarudi katika kiwango cha ufahamu wetu wa mambo. Iko weakness hii, uchache wa maarifa, na maarifa si elimu peke yake, thakafa ya maisha, maarifa ya sampuli ya kuishi, maarifa ya sampuli ya kupambana katika kutetea haki zetu. Yaweza kuwa tunao baadhi ya matatizo yarudi katika ufahamu wetu, lakini si yote, ni asilimia ndogo, hususan kwa wakati huu tunaoishi. Yaweza kuwa tuna baadhi ya matatizo tuliyoko nayo yategemea udhaifu wa kiuchumi wetu, lakini si asilimia kubwa hivyo. Lakini asilimia kubwa ya matatizo yetu, hata haya ya kiuchumi yenye sababu za kiuchumi au yale yenye sababu za uhaba wa ufahamu wetu, hata yale pia yarudi katika tatizo la kimsingi la maamuzi katika maisha yetu. Haitoshi wewe mwanadamu katika dunia kukifahamu kitu peke yake. Leo wewe waweza kuwa mwanafunzi madrasa au skuli, ukaushafahamu, uko secondary, ushafahamu umuhimu wa wewe kufaulu, waelewa vizuri, ama hata uko college, na ikawa pengine hakuna matatizo ya kiuchumi, fee yalipwa, wazazi wenda mbio, au kumetokea mwenye kujitokea kukulipia, lakini ukamwona mtu hana msukumo wa kusoma kihakika, henda kule kwa kupekwa kama apekwa chuoni kwa nguvu. Pale tatizo ni nini? Tatizo ni maamuzi, ile Waarabu wanaoiita irada. Na hapa ndipo penye msingi wa matatizo yetu. Mengi twayaona yatuangamiza, mengi twayaona yazorotesha jamii yetu, Mengi twayaona yaturudisha nyuma kila leo hatua kadhaa, twayaona, twayafahamu, tunao uwezo wa kiakili, wa kiuchumi, wa kielimu, wa kila aina wa kupambana nayo, lakini hatuna maamuzi. Sasa ile kutokuwa kwetu na maamuzi, sisi tuna udhaifu, hatukubali tu kunena sisi hatujaamua, kutengeneza sababu nyingine nyingi ambazo zote zarudi hapa. Tasikia watu watakwambia bwana, hakuna umoya bwana, hakuna uongozi bwana. Si masala hakuna umoya. Ilikuwaje hakuna umoya ikiwa mimi na wewe tumeelewa tatizo letu hakuna umoya? Si mimi ninaizungumza, nazungumza hakuna umoya, na ule upande wa pili tunauteta naye pia azungumza hakuna nini? Hakuna umoya. Sasa tuangojea nini? Waona, turudi pale pale. Kwa hivyo hakuna maamuzi, hakuna maamuzi kwamba hatuna uongozi bwana, hatuna uongozi. Liamuao kwetu kuwa kiongozi ni lipi? Tuko kwenye demokrasia, mfano tuzungumze uongozi wa kisiasa. Ni nini kinachoamua? Ni debe. Debe ni nani na nani aenda kutia kadi zake? Kuna mtu utiwa kamba? Si ni mimi na wewe? Ni kwamba mimi na wewe hatujawa na uamuzi. Pale yakisimama ya kusimama zitakuja hawa, lakini mwanadamu ana sifa moja ya hatari sana, ni hodari kuitengenezea ile hoja yake anaoibuni kuta za kubabaisha watu, akazipaka rangi, akawa huwaonesha la weakness si mimi, weakness si mimi, kuna tatizo kadhaa kadhaa. Lakini pale tunaporusha twajirushia wenyewe. Kama juzi tulikuwa katika baadhi ya zikao, mmoja katika wazungumzaji akatoa kesi kwamba kumewahi kushikwa kijana wa class 1 huku vijijini na tatizo la kuvuta bangi. Akaitwa babake, sijui babu yake, akaambiwa vipi, hili ni tatizo, maanake si masala kwamba makupigwa makunini, jana mdogo kutaka kuketiwe kuangaliwe vipi, ilikuwaje mtoto wa miaka 6 au 7 mpaka akafika kuingia kwenye mambo haya. Sasa akajibu kanena, jana siku hizi bwana ameshamaliza kazi, yani kama mzazi, jana siku hizi, jana siku hizi. Utamwamkua mzazi wewe pengine madrasa ama skuli umshtakie, bwana huyu kijana ana tatizo hai, la hutoka nyumbani huyao, kwa hivyo huyu hupotea hapa barabarani. Tatizo nifanyie wallahi ustadhi bwana, angalia nyinyi mtaamua hiyo bwana. Tukimbia masulia, tukimbia masulia. Mzazi wewe ni jukumu la kwanza na la mwisho mtoto wako, wengine wote mwasaidizi wako, si lao. Mwalimu ni msaidizi, jirani ni msaidizi, rafiki yako ni msaidizi, lakini kwanza masulia ni nani? Ni wewe uliyemzaa. Asilimia kubwa ya majukumu ni yako. Lakini angalia leo sisi kama wazazi tumebakisha asilimia ngapi katika majukumu ya vijana zetu na tunavyoyatupa pale na pale. Hapa ndipo tunapokuja, nataka kufika kwamba maamuzi yetu yana tatizo. Na maamuzi si kitu utanena kwa mdomo, basi mimi kutoka leo nimeamua. Si hivyo. Maamuzi ni chombo ambacho chataka kulelewa, chataka kuzoezwa, chataka tarwidh na tamrini, kufanyishwa mazoezi. Kwa sababu si kitu kidogo, ndugu zangu, nataka niwafahamishe. Mtu kufika wakati akanena mathalan, mimi basi hiki sitaki tena sasa, mimi nina uraibu huu sasa, basi sitaki tena, si kitu cha mateso, chataka jihadi. Na ndio Mtume aliita aljihadul akbar, hii kushinda ile ya mapanga. Hii ni akbar. Ile ya kupigana uwandani kwa mapanga ameita ni aljihadul asghar.
Ni ndogo. Kwa sababu gani ikaitwa akbar? Kwa sababu mapambano yake hayaneneki. Simandia Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib awauliza siku moja maswahaba zake, nyi mwafikiri ule sar'a ni nani? Ule hodari wa marika ile kuangusha watu, mwafikiri ni ule tunaomuona katika steji za wale wamezoinua zuma na nini? La, awambia si ule. Au mwenye kuwa marika kisawa sana ule alioiweza kuiangusha hawa yake, ni ule alioingiana na hawa yake akapigana nayo mpaka akaiweka chini. Allahumma salli ala. Lakini hili halitaki kuinua chuma. Si mtu mwenye unene sana ndio ashindao kwenye zita za hawa, wala mwembamba, si zipimo hizo. Si mtu mwenye ngumi mzito, waweza kumuona mtu kifefe chembamba, upepo ukipita huanguka, lakini ameangika bendera katika hawa. Kweni sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud katika masahaba wa Mtume alikuwa ni mwembamba sana na hana kimo kwa kiasi. Katika baadhi ya kazi za jihadi akipandisha nguo ikidhihiri miundi yake, maswahaba walikiteka. Iona miundi yake utekesha. Taban sikumteka kwa kumdharau, yani kama marafiki wakifanyia dhihaka, hata sisi kwa sisi zembamba. Lakini msome Abdullah bin Mas'ud katika mapambano yake ya jihadi, msome katika nyanja, msome katika ukaidi wake akishika yambo. Tarikhi ndefu ya Abdullah bin Mas'ud mpaka kufa kwake, sio tu katika maisha ya kupambana na maadui wa nde na ukafiri, hata kulipotokea baadhi ya ikhtilafu ndani ya Uislamu alikuwa Abdullah bin Mas'ud na misimamo mikali sana, na alikikabili. Kwa sababu gani? Ya quwwatul irada, alikuwa na maamuzi ya nguvu sana. Haya hutengenezwa vipi? Hulelewa. Hizi ibada tunazozifanya, moya katika kazi yake ni kujenga maamuzi yetu. Wewe pale uketipo barazani ukasikia madhini umeadhiniwa, gumzo limekuwa tamu, ukamwambia jamaa sala, ukaondoka. Wafikiri pale kwa takakana kitu rahisi kuamua kuiambia hawa, simama sasa, mimi ndio kwa Mungu. Ile tu wewe iona ni ndogo, ni mazoezi. Kuna watu shakosahau wake kwa utamu wa baraza, kusahau wake majumbani, ambao mwanamke ni hiyo hiyo hawa pia. Ikiwa hawa kwa hawa imeshinda hii ya baraza, yaweza kushinda hawa ya kumpenda mke, ukamsahau ukaketi mpaka saa 7 za usiku. Ina nguvu hizi ibada tunazozifanya, swala na nini. Kwa hivyo moja katika mambo ambayo tumeingiza kwenye akaunti yetu kwa hizi siku 29 tulizofunga, tumeongeza nguvu katika maamuzi yetu. Waamka asubuhi, chakula, harufu mzuri, kikombe yako, umeingia chooni, ukilishika birika mai baridi kweli, hakuna kuonao. Kama utapiga kopo pale, tafutafuta midomo, ukitoka ashhadu an la ilaha illa Allah, kila mtu atakwambia ufanya nini? Kufunga. Kwa hivyo wewe mbele ya nafsi yako sasa pale walishika kopo baridi, lakini unambia la, sinwi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu hataki ninwe. Sili kwa sababu Mwenyezi Mungu hataki nile. Mke mzuri umpendaye, kombea mato yako, humdari kwa masaa. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu hataki ni mdari. So, practice, wajenga maamuzi. Sasa kila mmoja alivyoafikiwa, washibao wakimaliza kufuturu mpaka uikaze kutoka kuya msikitini, umeregea saa nyingine, lakini ukaikusanya kusanya, yalla msikitini, wenye dua wakaenda wakasoma dua, wenye kuswali wakaenda wakaswali usiku, hizbu na nini. Wewe wapambana na hawatu saa zote, siku 29. Sasa tuna account tuifahamu, tumeijenga hii, inatakikana tuistathmir, tuinvest sasa katika, tuelekeze yale mapato yetu kwa miezi 11 mpaka Mwenyezi Mungu atakapo, ikiwa atatupa tena fursa ya Ramadhani nyingine.
Insha Allah. Lakini uhakika ni kwamba hii tunayo sasa account, na tutaishi miezi 11 inayokuja ama mitatu ama minne, tujipanga kuanzia leo. Ndio nimewaambia mara kadha hapa, kwa nini Mwenyezi Mungu akatutaka kabla ya kwenda kufanya lolote siku hii ya Idi, kwanza tuje hapa, tuje tufanye bai'a kwa kuswali. Bai'a yetu sisi na Mwenyezi Mungu ni kuswali. Tuione akaunti yetu, tumwahidi Mwenyezi Mungu leo katika swala, tukipiga takbiri kwamba yeye ni Allahu Akbar, kwamba ya Allah, leo tumekuja kwako kukupa ahadi, tukitoka hapa tutakuwa ni watu tofauti na wale tulokuwa kabla ya kuingia Ramadhani. Lazima tujenge mabadiliko ndugu zangu, na kila mmoja ajue ataitumia akaunti yake kwa kiasi gani. Mimi na neno, mabadiliko yaanza polepole, lakini inatakikana progress hiyo yafanye nini, yaendelea. Isiwe usiande kwa kasi. Kwa wale ambao ni wapia, hayataki kasi, hayataki fujo. Lakini nena mimi 1 2 3, siku hizi tatu mara nitaka kurekebisha. Taki mengi, usiande swala hata za usiku wala nini wala anda kwanza ya wajibu. Ikiwa alikuwa hatufanyi ya wajibu, ikiwa kama twalifanya ya wajibu, tuanze kuongeza lingine. Wajua shaitani katika ndia zake moya, kulingana na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akitaka kukuingia hukuingia wapi? Katika mbinu za shetani. Akikuona wewe ulikuwa ni mtu uko mbali na Mungu, sasa umeamua kurudi, haji akakwambia usirudi kwa Mungu. So pale huwa una kasi wewe uyao, hawezi kusimama mbele yako. Kwa hivyo ni hodari kwa tactics zake haji. Sasa unena yeye huyu ni kwenda kumpeka kule kule msikitini, kapotea. Sio dawa kumwambia usende msikitini, ni kumfanya msikiti umpoteze. Kivipi? Wewe umeinuka wewe, yo mimi si swali, wajua swala za faradhi ndio kuswali. Shetani atakuwa kwamba ukimaliza kuswali ya dhuhuri, swali na zile kablia na baadia, utazipiga 4 4. Kisha atakwambia kwa nini uswali tena na sunna nyingine? Kwa nini uketi ukasoma juzu mzima? Kwa nini? Akaanza kukutia morali. Ukapiga masaa mawili ile siku ya kwanza msikitini. Ukitoka siku ya pili ukiinuka kitandani utakumbuka nitakamfanyia lea lea yana. Hizo kutia uzito. Ukishtuka tutakuzengia msikitini hatukuona. Hizi ni mbinu azieleza Mtume katika hadithi. Si masala ya kuzungumzwa tu. Hizi ni mbinu za shetani. Lakini ni lazima ndugu zangu tuanze mabadiliko katika maisha yetu. Na kila mmoja kwa nafasi yake na kwa uwezo wake. Kama sisi ni Waislamu, kama sisi tumeifunga Ramadhani, kama sisi tumefaulu katika lile pato tulilolipata Ramadhani. Hii ndio message kubwa ya mwezi wa Ramadhani. Na hii ndio message tunataka tuifahamu Idi, innamal idu liman taqabbala Allahu siyamahu wa qiyama. Idi ni ya yule aloweza kutakabaliwa, yani alotoka na nini na kitu katika akaunti yake na akajua kukielekeza. Wa kullu yaumin, ikiwa hivyo kuanzia kesho sisi ni Idi mpaka Ramadhani itakayokuja. Wa kullu yaumin la yu'sa Allahu fihi fahuwa Eid. Ikiwa tutafaulu kila siku zinazofuatia tusimuasi tu Mwenyezi Mungu, basi siku zote ni nini? Ni Idi. Siku zote tutafaa tusherehekee Idi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia ni katika lile kundi waliofaulu kuitumia Ramadhani, wakatoka na hisabu nzuri katika akaunti na tukaweza kuitumia, na maamuzi haya yakaleta mabadiliko katika maisha yetu. Twahitaji mabadiliko ndugu zangu katika maisha yetu, na Mwenyezi Mungu atatupa mabadiliko mema. Alhamdulillah, tumemaliza mwezi wa Ramadhani na Mwenyezi Mungu ameleta taufiki kwa pamoja, tumeswali Idi na sisi tumekwenda mbio sana mpaka kuweza kuthibitisha mbali na ile ghaugha ya wimbi ambalo mara nyingi wewe utasikia hunenwa huku hunenwa kule, lakini kulingana na dalili za kisheria Mwezi umethubutu, umeonekana kulingana na dalili za kisharia. Mwezi umethubutu kwetu na umeonekana, na tutarajia kwa Mwenyezi Mungu atatupa kabuli ya kuendelea na mambo yetu kama vile inavyotakikana. Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Asamana Allahu wa iyyakum bittaqwa wa ja'ala al-akhirata khayran lana wa lakum min al-ula. Inna ahsana alhadithi wa ablagha maw'izati almuttaqina kitabullahi al-aziz al-hakim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم، وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم، وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الله أكبر، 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 الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وآله ومغفرته ورضوانه. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك ونبيك صلاة نامية زاكية ترفع بها درجته وتبين بها فضله، وصل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد كما صليت وباركت وترحمت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصيكم بتقوى الله، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. ثم إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة لقدسه، وأيه بالمؤمنين من عباده تعليما، فقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الأنبياء وخاتم المرسلين، وعلى أئمة المسلمين الطاهرين المعصومين، أولهم علي بن أبي طالب وآخرهم الحجة المنتظر المهدي، وارزقنا حبهم وهب لنا في الآخرة قربهم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعل التقوى زادهم والإيمان والحكمة في قلوبهم، وأوزعهم أن يشكروا نعمتك التي أنعمت عليهم، وأن يوفوا بعهدك الذي عاهدتهم عليه، إله الحق وخالق الخلق. اللهم اغفر لمن توفي من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، ولمن هو لاحق بهم من بعدهم منهم، إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم اجعل مجتمعنا هذا مجتمعا مرحوما، وتفرقنا تفرقا معصوما، ولا تجعل اللهم فينا ولا منا شقيا ولا محروما. اللهم انصر المجاهدين في مشارق الأرض ومغاربها، واخذل الكفرة والمستكبرين الذين يسعون لإطفاء نورك، وأنت متم نورك ولو كره المستكبرون. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة بحق محمد وآله الطاهرين. وارزقنا الائتمار بقولك الحق المبين: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم فإنه ذاكر لمن ذكر، واسألوا الله من رحمته وفضله يعطكم فإنه لا يخيب عليه داع دعاه، ولذكر الله أعلى وأشرف وأكبر. وكل عام وأنتم بخير. Tumuombe ustadhi atutie Fatiha, tuwaombee waliotangulia katika Darul Akhira. Mwenyezi Mungu awarahamu, Mwenyezi Mungu awatilie nuru, na Mwenyezi Mungu wale ambao ni wawee hawakuweza kushiriki na sisi Idi, Mwenyezi Mungu awape shifaa na ajila na kila mwenye haja.